Maswali yamekuwa ni mengi zaidi kwamba KELVIN kapatwa na nini hasa, especially baada ya hii clip kuwa inasambaa sana. Wengi wakawa wanajiuliza sasa KELVIN kwamba amepata majanga kiasi kwamba ameumia pengine, au kuna kitu gani ambacho kimetokea, watu wakawa wanajiuliza, lakini wakawa wanakosa majibu. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa update nzima juu ya kile ambacho pengine unaweza kuwa umekutana nacho kwenye mitandao ya kijamii, lakini unaweza kuwa pia unakiona kwenye screen yako, kwa sababu nilichokutana nacho ni clip hii hapa ambayo unaiona kwenye screen yako, na ndio clip ambayo imeacha maswali mengi zaidi kwa wadau wapenda movie, especially zile movie ambazo amekuwa akiigiza KELVIN Khan. So niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa update kuhusiana na kile ambacho amekutana nacho KELVIN, ama ni nini ambacho kinaendelea kuhusu hii clip ambayo wengi bila shaka imewashtua sana. Lakini kama ni moja tu ambao unaamini kwamba kwa namna yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu KELVIN yuko fine, hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kukamkuta, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unamuombea uzima zaidi kwamba pengine ili endelee kukupa burudani zaidi, onyesha upendo kwa kutumia sekunde moja tu kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni mapenzi ya dhati ambayo unaonyesha kwa KELVIN kwamba unamkubali sana, lakini pia una appreciate kile ambacho amekuwa kikifanya. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates zote zenye uhalisia na ukweli ndani yake juu ya yale yote ambayo wewe unastahili kuyapata. Sasa kama ambavyo nimekwambia kwamba uko mtandaoni, bila shaka kwa wale ambao wameweza kubahatika kukutana na hii clip ambayo mimi nimekuwekea hapo, ni moja ya clip ambayo imezua maswali mengi sana, kila mmoja akijiuliza, kwa hiyo KELVIN amepatwa na nini sasa? Kila mmoja alikuwa anajaribu kutoa maoni yake tofauti na maswali yao mengi yamekuwa yamekosa majibu, na ni clip ambayo imetrend mwenyewe mpaka nikashangaa, ikabidi nifuatilie kwa makini zaidi, ndo mwisho wa siku nikaja na majibu kwamba okay, kumbe hofu ya wengi walikuwa wanaamini ama wanadhani kwamba pengine KELVIN anaweza kama ameumia, KELVIN amepata ajali au KELVIN imekuwaje kwaje, lakini ukweli ni kwamba KELVIN yuko salama. Nachokiona hapo hata mimi kilinishangaza, lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu ya kwamba ni movie au ni vipi, kwa sababu hakuna kipande cha movie ambacho kimevujishwa cha KELVIN akitengeneza movie kama hii hapa mpaka sasa hivi. I don't know, labda pengine kuna project mpya ambayo ni asili sana, pengine sisi hatuijui ambayo inatengenezwa, lakini KELVIN hajapata ajali, KELVIN hajaumia, ni mshikaji tu yupo anadunda mtaani na vitu kama hivyo. So kuhusiana na hiki kitu nadhani inaweza kuwa ni movie pengine inatengenezwa na vitu kama hivyo hapo hivi, lakini kwa wale wote ambao mlikuwa mna wasiwasi juu ya KELVIN kwamba pengine inaweza kuwa nimekuta jambo baya, basi get to know kwamba KELVIN hajapata ajali yoyote, ni mzima kabisa, na hofu iliyokuwa hapo ndani ya mashabiki wote ambao mnamkubali sana KELVIN, basi itoeni na endeleeni kumwombea kwa Mungu tu azidi kuwa salama hivi hivi, asikutwe na lolote baya. Mimi mwenyewe pia ni mmoja tu ambao naombea sana, kwa sababu ni mmoja ya shabiki wa kazi zake sana. So in case ulikuwa una wasiwasi sana, basi tambua kwamba KELVIN yupo na anadunda sana, na Mungu atazidi kumpa uhai wa muda mrefu zaidi, kwa sababu sisi mashabiki zake tunasubiri kazi tuweze kuona, ili mwisho wa siku tuendelee kuburudika zaidi. So kama ni mmoja tu ambao pia unamwombea kwa Mungu azidi kuwa salama zaidi na asiweze kukutwa na janga lolote, na kama ni kazi basi inakuja, basi ije haraka zaidi tuweze kuja kuiona ni kazi gani hiyo. Basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara kwamba unaonyesha real love kutoka moyoni, jinsi gani ambavyo unamkubali sana KELVIN. Mimi naitwa Gabi Official. Subscribe hapo chini kwa kutumia sekunde moja tu, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana kwamba unamkubali sana KELVIN, lakini pia unasubiri kama ni project basi ije mapema zaidi ili uweze kuja kuona ni nini hasa ambacho walikuwa wanakiandaa. Mpaka next video, bye bye.